Sasa eneo hili tumekuja kwa sababu kubwa moja, ni eneo ambalo pia linapitisha sana magendo, na kwa sababu hamtaki kutoa ushirikiano, mimi mkuu wa mkoa naweza nikasimamisha shughuli zote zilizopo kwenye ukanda huu, na mtakaoathirika ni nyie. Tunajua kabisa kwamba na nyinyi pia ni sehemu ya mnyororo huo huo, kwa sababu wanaofanya hayo mnawafahamu. Sasa mimi DC nitangaze tu kwamba wiki hii ya inayoisha Jumapili kesho, kila mmoja ajitathmini, kila mmoja ajitathmini, kwa sababu sitatumia tena vyombo mnavyovifahamu. Nitatumia vyombo ambavyo kidogo vimeongeza kidogo kwenye kusomea ukatili, kwa sababu nyie mpo kwa ajili ya kuikatili nchi kuto kupata mapato yake. Juzi kuna watu wamepata hitilafu za kiafya kwa sababu wametumia mafuta ambayo yana sumu, na mafuta haya yameingia kwa sababu yamekwepa TBS, hajathibitishwa, yamekwepa TRA. Ukishagundua kwamba unatumia chakula unakiingiza kilichokwepa mamlaka husika, wewe unajiangalia kwa ajili ya kupata hela, mjue kabisa kwamba kizazi mnachokwenda kukiua na kukimaliza ni kizazi kikubwa sana. Mnanielewa ndugu zangu? Tunajua kabisa kwamba biashara mnapenda kufanya, lakini zingatieni biashara halali. Ukikwepa mapato, kesho unasema Rais Samia hujaleta umeme, Rais Samia hujajenga kituo cha afya, inakuwa ni upumbavu, kwa sababu wewe ndio ulipaswa kudhibiti kwanza hayo magendo ili aweze kulipa kodi. Lakini hatuangalii tu kodi, tunaangalia usalama wa nchi yetu. Tumekamata watu fulani kule mjini, tumegundua kwamba wameingiza dawa feki za mwanadamu, dawa ambazo zimeisha muda wake mwaka jana mwezi wa 8, lakini zimeingilia kwenye milango hii. Wewe unakunywa dawa kichwa kiponi, unasema mimi siumwi kichwa. Mwisho wa siku wanakupima, wanaona una kansa na unaua figo kwa sababu ya kutumia madawa ambayo yamekwisha isha muda wake. Kwa hiyo angalieni pia madhara yanayoweza pia kupatikana sio tu kwenye kodi za taifa letu, lakini pia madhara yanayoweza kupatikana kwenye afya za wanadamu wanaotumia bidhaa ambazo bado hazijakaguliwa na kuthibitishwa na mamlaka zinazofanya hivyo. Kuanzia saa 8, kuanzia saa 7, kuanzia saa 9, kuanzia saa ngapi, hiki ndio kimekuwa kipenyo mama. Na vijana wengi mnachukua bodaboda zenu mnapeleka mizigo. Brother and sisters, mtawasahau wazazi wenu. Sitaki kufikia huko kwa sababu wewe ni Mtanzania mwenzangu. Mkishakuta kwamba tuna watu ambao hawajitambui, mtasahauliana, mtapoteana. Hapa Zanzibar ni wenzetu wale na sisi ni wenzao wa wale kule. Sisi tunapaswa tushirikiane kuilinda taifa letu. Tumepewa bahari, wenzetu wengine hawajawahi kupewa kabisa bahari. Kwa tusipofanya kazi mojawapo ya kuvua dagaa zetu, ya kulinda anayekuja kwa ajili ya kuharibu ukanda wetu wa bahari, ya kulinda mtu ambaye nafikiri mnafahamu kwamba miaka michache iliyopita kuna baadhi ya watu walikuwa wamekaa hapa ambao hawakuwa watu wema. Mnakumbuka? Serikali yetu iliamua kuwafukuza baadhi ya maeneo hapa, si mnakumbuka vizuri? Walikuwa ni sehemu watu wenye viashiria vya kigaidi. Sasa mizigo itakuja yenye sumu kwa ajili ya kuingia hapa ili waje wamkomoe rais wetu, ili watu wake waweze kula vyakula vyenye sumu, tukose nguvu za kiume, tupate kansa, tushindwe kuzaa, tushindwe kufanya kazi. Baadaye Tanzania kiwe ni kizazi cha watu ambao hawawezi kuitransform nchi kufikia kwenye maendeleo. Kwa mimi niwaombe sana leo na kesho, kila mmoja akae chini atafakari vizuri kwamba ni kweli anapata pesa, pesa yake ina maana gani kama mzigo ulioingia ndani yake una bunduki ambazo zimekwenda kuua Watanzania wenzetu. Leo hela yako ina maana gani kama ndani tumeweka sukari ambayo imeisha muda wake na wenzetu wakapata magonjwa ya kansa? Leo mzigo wa madawa umeingia uliokwisha muda wake, wenzetu wamekunywa dawa wakapata pia magonjwa ya kansa. Leo una pesa zako zina maana gani kama mzigo umeingia alafu nchi imekosa mapato, rais ana struggle kwa ajili ya kujenga miradi mbalimbali, alafu wewe unasema una hela. Je, nchi itakuwa wapi? Tumeweka pale bandari, lakini bado watu hawana masikio, na mwisho wa siku mtaanza kulalamika. Kwa hiyo nimeamua kwa dhati kwamba lazima niongeze gia kidogo, mkuu wa wilaya, na watu ambao nitawatumia ni zaidi ya watu waliozoeleka barabarani.
Sifanyi hivyo kwa sababu nataka, nafanya hivyo kwa sababu kuleta discipline kidogo. Watatu wanne wakiwa ni mfano, wakaambiwa hawa, basi Mwenyezi Mungu atasema nao mwenyewe. Sisi hatuna uwezo huo tena. Nafikiri ndipo hapo mtarudi nyuma kidogo. Sasa mimi nakuachia hili, sitaki Mtanzania hata mmoja apotelee jela au apotelee wapi, lakini natamani sana wote wanielewe ninachokisema. Isifike wakati Mtanzania ukaanza kuona kuidharau hata serikali. Yaani serikali inakupa uhuru. Haya, unakwepa kodi haikusumbui, lakini bado unasimamia magendo. Ni kuichokonoa dola. Ni kuichokonoa nini jamani? Ni kuichokonoa nini? Na dola mnafahamu wewe inashika nini? Na hatutajibizana mara tatu. Vijana wote niko toka huko nimeshawaambia wote. Vijana wengine walijiinua kwamba ni majambazi sana, lakini nadhani ndugu zao basi watapata uwezo mzuri wa kuyaelezea hayo. Hiyo ndio Dar es Salaam tunaitaka kuijenga. Hatuwezi kuwa tunajenga Dar es Salaam ile ile, njoo hapa sitaki, fanya hiki sitaki, haiwezekani. Tutatuma mitambo, utashughulikiwa vizuri. Kwa hiyo biashara hizi, wanaofanya biashara hapa tumewasumbua hapo kwenye biashara zetu za dagaa, si hamjasumbuliwa? Mnalipa kodi kwenye biashara zenu hapo? Mnalipa kodi kiasi gani? Mzigo wenu mnaopata mnalipa kwa halali? Mna uhakika kwamba mnalipa kwa halali? Na mna uhakika kwamba mimi nikija kusimamia show pale kwa muda wa wiki moja mtalipa kwa halali? Haya, sawa. Si mmeelewa ndugu zangu? Nimesema sawa kwamba kodi inalipwa kulingana na mzigo. Ukweli mnaujua nyie. Si mnanielewa ndugu zangu? Ukweli mnaujua nyie. Na ndio maana kuna kijana wangu wa soko hapa. Nilikuwa namwambia hapa. Ananiambia haya nani haya yanabeba dagaa tu. Nikamwambia na wewe usije ukaniudhe nikakutengua leo hii. Sio kwamba anabeba dagaa tu. Kuna vitu vingine vinabebwa. Kama unaweza kuiona dagaa na vingine unaweza kuviona. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tukikutuma mahali uwe mwenyekiti, uwe mtendaji, si uwe nani, jukumu lako mojawapo ni la kulinda amani ya eneo hilo. Hilo ndio jukumu lako. Kutetea maslahi ya wafanyabiashara wako katika eneo hilo na kuitetea serikali iweze kupata mapato yake. Si mnanipata eh? Kwa hiyo endeleeni kuifurahia hela kwa wale wachache ambayo inakuja katika njia hizo, lakini there is a day, kwa Kiswahili kuna siku.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani wote tunafahamu kwamba kwa mfano kwa bajeti ya mwaka huu serikali bajeti yake ni trilioni 44.4, na katika trilioni 44.4 trilioni 26.7 zinapaswa kukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na ukienda zaidi kwenye mgawanyo, maana yake ni kwamba trilioni 10 zinapaswa kukusanywa na idara ya forodha. Na tunapoongelea idara ya forodha, maana yake ni mizigo inayoingia na kutoka nchini. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kama tutashindwa kukusanya, maana yake serikali haitaweza kutimiza majukumu yake. Umetueleza asubuhi mipango mingi sana ya serikali, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira mazuri, yote hayo yanahitaji uwekezaji. Lakini yote hayo tunahitaji kukusanya kodi zaidi ili tuweze kuisaidia serikali itimize majukumu yake vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hayo yote, ukiangalia eneo hili linatoa fursa kubwa sana kwa ukanda huu kufanya biashara, pamoja na upande wa pili wa Muungano kwa maana ya Zanzibar, lakini na pia kwenye miji mingine na nchi zingine jirani kama upande wa Kenya Mombasa na miji mingine ya jirani ambayo tunafanya nayo biashara. Kumekuwa na changamoto, wapo ambao wanafanya biashara kihalali, lakini wapo wachache ambao wamekuwa wakihujumu serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu la Mamlaka ya Mapato kwanza ni kukusanya kodi, kuisaidia serikali kukusanya kodi. Sasa kwenye upande wa kukusanya kodi, pale ambapo watu wengine wanaingia pembeni na kufanya mambo tofauti yanatuangusha sana. Lakini la pili ni kuwezesha biashara. Tunaposema kuwezesha biashara, maanake biashara iliyo halali, tunasema legitimate trade. Sasa wapo wachache ambao wanaingiza vitu hawalipi kodi, lakini maana yake ni kwamba wanaua viwanda vyetu ambavyo viko hapa nchini. Lakini pia kupitia mwanya huu, ukiachia masuala ya bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kutumika, wapo ambao wanahatarisha afya na mazingira ya nchi yetu, kwa sababu ukiingiza bidhaa ambazo ziko substandard, kwa mfano watu watatumia, watapata madhara. Maana yake ni kwamba zinapoingia kwa magendo hakuna mamlaka husika kupima na kuangalia maeneo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo haya yanapitisha pia na madawa ya kulevya. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo changamoto ni kubwa kama hatujajipanga vizuri, lakini pia kwa kutumia wananchi wote kuelewa madhara ya kufanya biashara ya magendo. Nilikuwa naangalia takwimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nchi nzima kwa mwaka wa fedha uliopita, kwa maana ya kuanzia Julai 2022 mpaka Juni 2023, Mamlaka ya Mapato kwa nchi nzima ilikamata bidhaa zilizoingizwa kwa magendo nchini zenye thamani ya zaidi ya bilioni 20 na kodi zaidi ya bilioni 10 ambayo imekusanywa. Lakini ukiangalia katika bidhaa hizo zaidi ya bilioni 5, zaidi ya bidhaa bilioni 5 kwa kipindi hicho zilikamatwa maeneo ya ukanda wa Dar es Salaam. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo, na hizo ni bidhaa chache ambazo zimeweza kukamatwa, namna gani ambavyo kama hizo bidhaa zote ambazo zinaingia zingeingia kihalali, serikali ingeweza kukusanya kodi nyingi zaidi. Kwa hiyo message yangu ni kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa uongozi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa nia zako ya dhati kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha kila mtu anafanya biashara kihalali bila kubuguziwa, lakini sio biashara ya ujanja ujanja kama kufanya magendo. Sisi tuko tayari kushirikiana na wananchi wale wote kwa ukanda huu. Eneo ambalo unaruhusiwa kuingiza mizigo na ikalipiwa kodi inatakiwa iende Mbweni, Bagamoyo na upande wa Dar es Salaam. Ziko sehemu maalum kwa kuleta mizigo ya namna hii. Lakini ukiangalia bidhaa ambazo zimekuwa zimekamatwa kwa wingi sana, nilikuwa naangalia takwimu, tumekamata zaidi ya madumu karibu madumu 17,000 yamekamatwa katika mwaka wa fedha uliopita, yale yenye lita 20 20 ya mafuta. Kwa hiyo hicho ni kiasi kikubwa sana. Je, mangapi ambayo yalipita tulishindwa kuyakamata? Lakini ukiangalia bidhaa kama nguo, kama vitenge, tuna zaidi ya bales 1700 zimekamatwa na bidhaa zingine kama simu na zingine ambazo ni hatarishi.